Kamwe hata uvunja. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka B, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 12 mstari wa 20 hadi wa 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye maandalizi ya sikukuu ya Pasaka. Basi walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akisema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi makutano waliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa hukumu ya ulimwengu huu itakuwepo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika Jumapili ya tano ya kipindi hiki cha Kwaresma cha mwaka B, Jumapili ya mwisho kabisa kabla ya Jumapili ya Matawi, na hivyo tupo karibu sana na Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Safari ya matendo ya huruma ambayo tumekuwa tukiifanya, safari ya kufunga na safari ya kusali inaelekea ukingoni. Kama ulikuwa hujafanya jambo hadi sasa, basi ni wakati wa kufanya kitu kwa hii wiki mbili ambazo zimebakia kabla ya Pasaka ya Bwana. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya Matawi. Tuna muda mchache sana wa kufanya mabadiliko ndani ya mioyo yetu ili Pasaka itukute safi na tulioongoka. Injili ya Jumapili hii inatufundisha mambo mengi ya kuzingatia. La kwanza ni swala la kutaka kumuona Yesu. Sote tuna nia na adha, tuna nia na hari ya kutaka kumuona Bwana. Lakini sio Bwana wa hivi hivi tu, ni Bwana ambaye ni mfufuka, yule aliyeshinda mauti, yule ambaye ni mkombozi wetu. Katika maisha yetu ya kila siku tunatamani kumuona. Injili inatukaribisha kuwa kama Wayunani kipindi hiki cha Kwaresma, kujitahidi kumuona Yesu pia kupitia wale walio karibu naye, na Wayunani walivyomwomba Filipo ambaye pamoja na Andrea wawili wakaenda kwa Yesu wakajaribu kumshawishi ili aweze kuonana na Wayunani. Hatujui kama Yesu alienda kuonana nao. Wayunani walikuwa ni wale watu ambao waliipenda dini ya Kiyahudi na walikuwa wakifanya malezi au mabadiliko ya ndani ili basi kuweza kuingia rasmi kwenye dini hiyo, ikiwa ni pamoja na kupata tohara au kupata jando ili kuweza kukubaliwa katika jamii hiyo. Wanawakilisha wakatekumeni wetu, watoto wetu walioko kwenye katekisimu na wengine wenye nia ya kumwona Yesu kwa maana ya kumfahamu ili kumpenda na kisha kumtumikia hapa duniani. Waweza kumfahamu kupitia mafundisho ya maaskofu, mapadri, watawa, makatekista na wazazi, ndugu, jamaa na hata marafiki. Sote ambao ni wabatizo tuna jukumu pia la kumwonyesha Yesu Kristo kwa wengine wote ambao bado hawajamfahamu, hawajai kumuona. Swala la pili ambalo tunaalikwa kulifanya Jumapili hii ni kumsikiliza Yesu. Kumbe haitoshi tu kumuonyesha kwa wengine, tunapaswa kumsikiliza tujue tunapeleka ujumbe gani kwa wengine. Ukishamwona Yesu ili umjue, lazima umsikilize. Kusikiliza kunasaidia kuelewa maana na malengo ya utume wa Yesu katika maisha yetu. Kama ilivyokuwa kwa Filipo na Andrea walipomwendea Yesu kumpa taarifa za Wayunani, Yesu hakukataa, ila alianza kunena, kuonyesha yeye ni haswa, kuonyesha yeye ni nani hasa, haswa akigusia saa ya mateso ambayo iko mlangoni kabisa. Kwaresma hii tunaalikwa kumsikiliza Yesu katika neno lake, katika wafuasi wake walio karibu nasi, hata wiki kuu inavyokaribia. Jambo la tatu ambalo tunaalikwa kujifunza Jumapili hii ni kuhusu saa ya Bwana. Yesu wakati anaanza utume wake kwenye harusi ya Kana ya Galilea, alimwambia mama yake kwamba saa yake haijafika bado, hivyo asimsumbue. Katika utume na mahubiri yake walitaka kumkamata mara nyingi tu ili wamhukumu, lakini kwa kuwa saa yake ilikuwa haijafika, alipita katikati yao na kwenda zake. Sasa anasema tena saa yake ya kutukuzwa imefika, kwa mateso na kifo atakayopitia ili kuokoa ulimwengu. Ni kusawa na kusema kwamba roho yake imefadhaika sana kusubiria saa hii. Anasema nisemeje kwamba Baba niokoe na saa hii, lakini ni kwa ajili ya saa hii mimi nilikuja ulimwenguni. Kwa maana kwamba alikuja ulimwenguni kwa ajili ya saa hii ya wokovu wetu, kutukomboa kwa kuyatolea maisha yake kwa ajili yetu sisi sote. Yeye pia alikuwa na hofu kama sisi tulivyo na hofu wakati mwingine, lakini alikubali ile saa yake ya mateso, saa yake ya kufa, hakuitoroka. Yesu anaamini sana kwamba matunda ya maisha yake ni kupitia mateso na kifo, hata kama kifo chake si cha haki. Je, nawe saa yako imefika ya kubadili maisha yako ili jina la Bwana litukuzwe? Umefika wakati wa kubadilika sasa. Yako ni sasa. Inuka, amka, badilika. Badili mienendo na tabia yako kama sehemu ya maandalizi ya sikukuu ya Pasaka ili Bwana aweze kutukuzwa na atukuzwe tena. Jambo la nne ambalo tunajifunza katika Kwaresma hii au tuseme Jumapili hii ya tano ya Kwaresma ni kukubali kufa ili kuzaa matunda. Yesu anatoa mfano wa chembe ya ngano kwamba isipoanguka ardhini hubaki jinsi ilivyo bila kuzalisha, lakini ikidondoka ardhini ikafa hutoa mazao mengi na kupata mavuno. Yesu alikuwa anaongelea mateso na kifo chake, kwamba kwa kifo na ufufuko wake wengi watazaliwa kiimani na hivyo wengi watamfuasa. Lakini hata sisi pia kipindi hiki cha Kwaresma tukiweza kuzika ubinafsi wetu, matunda yake ni ukarimu kwa wengine na matendo yetu mema yatamshuhudia Kristo na hivyo kuwa watumishi wake hapa duniani. Na yeye anasema kwamba alipo yeye ndipo atakapokuwako mtumishi wake, ndipo atakapokuwako yule anayemfuasa. Je, wewe vipi? Unazika yale yasiyo mazuri ili basi yaweze kuzaa matunda yaliyo mema? Jambo la tano ni hili ambalo tunajifunza Dominika hii ya tano. Hukumu ipo.
Yesu anasisitiza kuwa kuna hukumu, na saa inapofika ni saa ya hukumu. Jua kuingia katika amani ya milele kwa kuweza kuishi vizuri imani yako hapa duniani, ili basi saa ya hukumu itakapofika uweze kuhukumiwa kama mwenye haki. Na kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, kwa maana ya ule mwovu yule shetani, uwe makini basi matendo yako yasiyo yanaendana na huyo, kwani kama yanaendana ya huyo basi hata wewe utatupwa nje. Basi wale wote ambao wataendekeza ubinafsi na kuwatendea wengine mabaya, hao watatupwa nje siku ya hukumu. Sijui hali yako ipoje. Hebu jitafakari, jiulize, ningekuwa ni leo Mungu anakuja kwa ajili ya hukumu, ningejikuta katika hali gani? Jambo la sita ambalo tunajifunza Dominika hii ni kwamba sote tutavutwa kwa Yesu. Yesu anasema kwamba kwa kuwa yeye atainuliwa kwa kifo na mateso, lakini kwa ufufuko, anataka kwa kupitia ufufuko wake basi aweze kuwavuta wote kwake. Ni habari njema kwamba safari yetu duniani haiishii kaburini, bali itaendelea tena kwa kishindo kikubwa baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ya maisha baada ya kifo. Ufufuko ni ushindi na pia ni kivutio kwa wengi ambao bado wako kwenye uhujaji hapa duniani, kwa kutambua kuwa Kristo anatusubiri, anataka sote tuwe pale alipo, na kwamba yeye peke yake ndiye njia, ukweli na uzima. Kuna maswali ambayo tunapaswa kujiuliza mara kwa mara. Ninayapa maana gani maisha yangu? Kwa mfano, ni mambo gani ambayo ni muhimu kwangu? Kuna maisha haya ya kila siku, wakati kuna utulivu, kuna amani, kuna kazi, kuna wakati mwingine basi kuna kinyume chake, wasiwasi, matatizo, masumbuko na kadhalika. Maisha ya familia, upendo wetu, katika maisha ya familia kwa mfano, upendo wetu kwa wapendwa wetu, kuishi katika jamii yetu, na wakati mgumu na shida ya ambazo zinawasonga wanadamu wenzetu. Inahitaji kutoa pia maisha yetu kwa ajili yao kwa kina, yasiyo ya juu juu, yasiyo ya ulimwengu, yasiyo ya kutegemea utajiri na matumizi ya kidunia. Tujue tuishipo hapa duniani, Yesu anatuvutia kwake kwa maana ya maisha ya baada ya kifo. Hivyo lazima tujifunze kuyapa maisha yetu maana na uzito wa kuangalia lipi linafaa na lipi halifai kwa ajili ya uzima wa milele. Sisi ni waumini, tunajua ilivyo muhimu kuwa na imani, kuomba, kuishi upendo wa Mungu ambaye ametupa uzima, ambaye amefanya ulimwengu huu kuwepo, ambaye anatufuata kama baba mwema kila siku kwa uwepo wetu. Tunaweza pia kukutana naye katika sala. Tunasema kwamba Bwana daima hutusikiliza, anaharakisha kukutana nasi, anakuja kututafuta kwa sababu sisi ni watoto wake. Lakini wakati mwingine inaonekana kwangu kwamba yeye hata nisikiliza kwamba labda atachoka kuwa nami, lakini ukweli ni kwamba hachoki kamwe. Hachoki kwa ajili ya sala zangu, hachoki kwa ajili ya maombi yangu, hachoki kunisaidia, hachoki kusikia kilio changu, hachoki hata kunisaidia katika maumivu yangu. Nifanye nini wakati kama huu? Hebu nianze kwa kubadilika mwenyewe ndani ili niweze kuwa mrithi anayefaa wa fadhila na neema za Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku ambapo ninaitwa kuzisambaza kwa wengine. Katika Jumapili ya 5 ya Kwaresma, tunapokaribia kabisa Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa basi kutafakari na kuhisi upendo wa Mungu kati yetu, hasa kupitia wanadamu wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wanatuwezesha kuonja upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa haya na mengine mengi basi ambayo tutatafakari kwenye Dominika hii kule parokiani mwetu kwa kupitia mapadri wetu, kupitia maparoko wetu, yale ambayo tutatafakarishwa Jumapili hii ya 5 ya Kwaresma. Basi Mungu aweze kutujalia tuweze kuchota humo mafundisho ya kutufaa kwa ajili ya kuishi vizuri hizi siku chache zilizobaki kabla ya Pasaka ya Bwana. Nami nakutakia Jumapili njema na baraka tele za Muumba, daima pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Nakiri.
Kabisa. Nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu